Na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro imesema itaendelea kushirikiana na wenyeji wanaoishi katika hifadhi hiyo kufuata sheria na maagizo ya waziri mkuu ili kuhakikisha kuwa hifadhi hiyo inaendelea kuwepo katika hali ya uasili wake ambao huifanya kuwa miongoni mwa vivutio maarufu duniani vya utalii vinavyopatikana hapa nchini na kuliingizia taifa fedha nyingi.
Kauli hii inatolewa na viongozi wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kufuatia malalamiko ya baadhi ya viongozi wa wenyeji wanaoishi katika hifadhi hiyo, ambao katika mkutano wao na kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii walisema tangu Waziri Mkuu Kassim Majaliwa atoe maagizo ya wao kutopeleka mifugo Kreta na kutafutiwa mbadala wa kile walichokuwa wakikifuata Kreta, bado utekelezaji wake umekuwa wa kusuasua.
Pamoja na hoja zote ambazo zinatolewa, mwaka 2010 uzuri, manufaa, kung'ara ya Ngorongoro imeonekana na dunia nzima, na baadaye Ngorongoro ndio ikatunikwa hadi ya kuwa World Heritage Site. Lakini nashangaa leo naambiwa kwamba mimi nilioko ndani Ngorongoro inakufa. Inatia wapi? Nani anachinja? Na huyo anayechinja ndio awajibishwe na sio wenyeji.
Kama ng'ombe zinalisha sehemu ambazo sio sawa, mbona tu wakati kuzungumza, lakini hawataki tuzungumze. Tunasema sisi ni Watanzania ambao tunathamini eneo hili kama ni asset ya taifa, ni asset yetu, lakini isiwe ni sababu ya kuwanyanyasa watu, kuwa frustrate na kuhakikisha jamii hii inakufa.
Kufuatia hoja za malalamiko haya, mhifadhi mkuu wa mamlaka hiyo Dr. Fredi Manongi amesema madai hayo ni ya msingi, lakini kwa kuzingatia maslahi mapana ya taifa na vizazi vijavyo, ni muhimu wakashirikiana na wenyeji hao kulinda eneo la Kreta kwa kutopeleka mifugo katika eneo hilo, huku akibainisha hatua iliyofikiwa katika ujenzi wa miundombinu ya maji kwa ajili ya mifugo nje ya Kreta.
Kwenye tumeconnect mabomba, tunatengeneza trough ya cattle trough ya ng'ombe kunywa ambayo itamalizika ndani ya wiki 2-3 itakuwa imemalizika. Kama hatutaitunza Kreta, nchi itapata shida. Tunatafuta sheria kuweza kuyalinda hayo maeneo na hatutapenda kwa kweli yaharibike, sababu yakiharibika atakayeathirika kwa kweli kwa kiasi kikubwa ni wenyeji wenyewe.
Kiasi cha fedha kinachochangwa kwenye bajeti ya serikali ni takriban bilioni 30 kwa mwaka zinaingia serikalini, ukiachia mbali huduma mbalimbali ambazo zinatolewa na fedha.
Akiwa ziarani Ngorongoro, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alipiga marufuku mifugo kuingia katika eneo la Kreta, jambo ambalo limeibua tashwishi kubwa kwa wafugaji wa eneo hilo. Jamila Omar, Channel 10, Arusha.